Mghange katika eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, wamenufaika kwa hamasa ya ushauri nasaha kuhusu afya ya akili katika kongamano lililoandaliwa kuadhimisha siku ya uhamasishaji dhidi ya kujitoa uhai kwa njia ya kujinyonga, hafla ambayo iliongozwa na mwakilishi wa ofisi ya gavana Wundanyi, Anna Mwatika, na kuhudhuriwa na mshauri nasaha Lawrian Mseri. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Naam, nimeweza kuungana na wakazi wa Mghange Davida ambao wameweza kuadhimisha siku ya hamasa katika swala zima la afya ya akili, hasa katika kile ambacho kinatajwa ni kujitoa uhai mara kwa mara, hasa kwa vijana. Na nimeungana na wakazi hapa ambao walikuwa wanazungumza na baadhi ya wataalam wa afya ya akili. Tupate kusikia baadhi ya kauli zao.
Hii nimeifurahia sana na nimeipokea katika moyo ambao ni mkunjufu na imesaidia kwa sababu vijana wengi wamekuwa wamekaa katika hali ambayo hawaelewi watafanya nini. Kizingatia vijijini hawajitokezi, katika baraza nyingi hawakuji pia, kwa sababu wamekuwa na ile kuona kwamba hawasikizwi wala maoni yao hayapatikani kulingana na vile ile mtizamo kwamba wametengwa na jamii.
Kama jamii kwamba tumeweza kuangamia sana na mental health problem katika masuala mbalimbali. Na hivi leo tunashukuru sana Bwana Mseri ameweza kutuelimisha changamoto zenye watu wanapitia katika mental health na venye sasa watu wanaweza kwepa kujitoka hapo, na pia ni mbinu gani ambazo sasa sisi kama vijana tunaweza kujitoa katika drug abuse.
Let's change the narrative, kwamba tusiendelee kubagua wale ambao wanapitia changamoto za afya ya akili, na kwamba tukubali kwamba changamoto ya afya ya akili ni sawa na changamoto zingine za kiafya, na kwamba tukizingatia vyema hii mikakati ya kupambana na changamoto hii tutaweza kuokoa hasa vijana, kwa sababu tukiangalia sana kwa mfano hapa Mghange Davida, wale ambao wamelemewa sana na hili janga la kujitoa uhai ni vijana chini ya umri wa miaka 35 na hasa zaidi ni wanaume.
Nashukuru kwanza Mheshimiwa Gavana Andrew Mwadime kwa sababu ametusaidia sana kuwezesha kufanikisha sherehe hii ama siku hii ya leo, na kupitia kwa kijana wetu Mr. Mseri Laurian ambaye ni counselor pale TTU ameweza kuungana nasi na tukaweza kuongelesha vijana wetu, tukaweza kuongelesha community yote kwa ujumla. Na saizi nina furaha sana kwa sababu najua mambo yanaenda kubadilika. Kama wiki ijayo tutakuwa na kongamano la wanaume peke yake, tutakuwa pia na kongamano la wababa peke yake. Tarehe 26 vijana wameniita pia kwa kongamano, na tumekubali kwa kauli moja kwamba tunaenda kusaidiana ili tuweze kuona hili janga la kujitia kitanzi na depression kwa ujumla limeenda chini.
Naam, ni baadhi tu ya kauli zao kuhusiana na swala hili, wito ukitolewa zaidi kwa vijana na jamii kwa jumla kujitoa na kuzungumzia masuala yanayopitia ili kupata suluhu katika changamoto hizo. Nikiripotia TV47 kutoka Mghange Davida, eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Tuangazie.